Ishu ya Harmonize pamoja na Kajala watu wote tunaifahamu kuwa hasa hivi Harmonize amekuwa na kampeni ya kumposti na kuandika maneno matamu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anamrudisha mpenzi wake wa zamani mwanamama huyo Kajala, na tunafahamu kabisa kuwa hii project ama hizi harakati amezianza kwa muda mrefu sana, inafika hata wiki mbili ya sasa hivi. Sasa bwana, leo kupitia ukurasa wa Instagram wa kwake Mwijaku ameamua kumpa ushauri Harmonize na kumwambia ya kuwa bwana Harmonize, ukiona mwanamke unambembeleza sana halafu yeye hathamini huo msamaha ambao unamuomba, basi achana naye, na ipo siku atakuja kuukumbuka tu huu msamaha ambao leo hii unamuomba. Kupitia ukurasa wake huo wa Instagram, posti ambayo ameiandika Mwijaku inasomeka hivi: My black brother, sina maneno mengi, ninachotaka kukwambia usiamini sana falsafa ya kumlilia mwanamke kwa muda mrefu. Mwanamke anayejua thamani ya muda wako hahitajiki kabisa kumfukuzia. Huwa anakuwa smart kiasi cha kujua mwanaume anayemhitaji na namna ya kumkubali. Endapo atatambua you are into her, mwanamke yoyote ambaye atakufanya utumie muda mrefu kuumiza kichwa chako kumbembeleza na kumlilia, basi huyo hajui thamani ya muda. Kwa black brother ambaye anapambana na maisha katika kutafuta pesa. My brother man, nitakupa sehemu ya ushauri bure kabisa. Hauhitaji mwanamke ambaye ubongo wake uko slow kama hajui ni nini anachokihitaji pale anapokiona. Haina haja ya kuwa naye. Hao ni aina ya wanawake ambao ukiwaoa tu, halafu endapo siku moja mambo yakaenda kombo, watakugeukia na kuanza kulalamika kwamba bora ningeolewa na fulani au bora ningeolewa na ex wangu aliyefanikiwa, kwamba wewe umempotezea mwelekeo. Sina maneno mengi my black brother, ninachosema usiiamini sana falsafa ya kumlilia mwanamke kama hajui thamani yako. Ni bora ukomae na kupigania ndoto zako huku ukitafuta fedha mpaka pale malkia sahihi atakapokuja kwako. My black brother, tengeneza maisha yako na itafika kipindi tu ubavu wako utakufuata. Wanawake wapo wengi na ubavu wako pia upo. Sikia hii. Na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Isaya hiyo hiyo, yani hapa kama akawa ametumia mstari wa kwenye Biblia kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anampa ushauri mzuri Harmonize kuhusiana na jinsi ya kumrudia Kajala, kwa sababu ameona Harmonize amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha kuwa anamrudia Kajala, lakini Kajala kama anapoteza hivi, hataki kabisa kurudiana na Harmonize. Na akamalizia kwa kuandika hivi: siongei mengi black bro, I'm just your humble thoughtful black brother Mwijaku. Bwana we, hayo ni maneno ya kwake Mwijaku akimshauri Harmonize kuhusiana na Kajala. Hii issue bado inakuwa nzito sana ukiangalia kwamba na Kajala mwenyewe hataki kabisa yani kusikia mambo ya Harmonize na tayari amesha mblock kupitia kipande cha Instagram. So sisi kama Msasa Online tutazidi kukupa kila updates ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na hivi vitu hivi. So cha msingi hakikisha unakaa na sisi kupitia Instagram na Facebook, kote tunapatikana kama Msasa Online, lakini pia hapa YouTube kama hivi tunapatikana kama Msasa Online. So subscribe, utakuwa umefanya jambo moja la msingi sana. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy. Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.